Mtazamaji, ni siku nyingine, siku ya Jumatano, na nimetembea katika kijiji cha Kadhura katika kaunti ya Meru. Mkononi ni kifaa ambacho kinatumika humu shambani, mtazamaji, na leo naangazia mmea huu ambao ni tunda la nyoka, pitaya, yani ni tunda la nyoka ama ukipenda dragon fruit, linafahamika hivyo kwa lugha ya Kimombo, mtazamaji. Na leo basi ni kwa mkulima ambaye anafahamika kama Mugambi. Mara tena nimetembea katika kaunti hii ya Meru kushuhudia ukulima huu, manake ndiye mkulima wa kwanza katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki wa tunda hili dragon fruit, na alianza kitambo tu, na ni kwamba amekawia katika ukulima huu, na yeye ndo mkulima mkubwa zaidi hapa nchini Kenya. Na kabla niongee naye, ningependa nijue tunazungumzia nini haswa mimi naye. Kwanza nianze kabisa kwa kulitafuta hili tunda na nijue linakaa namna gani ndani, mtazamaji, ili uweze kupata sura kamili ya tunda lenyewe, yani dragon fruit. Miba kweli. Haya ni mambo ambayo sijazoea sana, kwa hivyo acha nilikate taratibu ili pamoja tujifunze, mtazamaji, leo katika Kilimo Almasi. Na basi huu ndio utamu wa kilimo, manake humu shambani kuna mambo mazuri. Humu shambani kuna mambo mazuri. Hili ndilo tunda kama unavyoliona, sura yake si ya kupendeza sana, lakini ndani ni utamu. Mambo mazuri, wakati mwingi packaging huwa si nzuri sana, lakini hili ndilo tunda. Hebu kidogo niliangalie, nilichambue tena kwa ndani. Linapendeza kweli. Mtazamaji, mambo ni kama haya kama unavyoona, lakini hili ni tunda, mimi naliona tu kwa macho. Hebu kidogo niangalie namna gani. Mugambi namuona yuko karibu ananiangalia, manake tayari kwenye soko hili nalifua kwamba nzuri kweli, tamu. Sijui nimalizie hapo kipindi ama Mugambi uko wapi? Hebu tuongee. Mugambi,
Hey.
mambo,
Jambo Wambua, naona unakula tunda la dragon fruit.
uko sawa? Gharama nitakuwekea hapa leo.
Haina neno, uko kwa shamba.
Mugambi, hebu niambie, haya mambo uliyagundua lini?
Nikuulize, niambie. Miaka 22 sasa tangu tupatane na matunda ya dragon fruit.
Hebu nisaidie na kisu. Miaka 22.
Naam, tangu
Ulianza 22.
202 is the first time I encountered dragon fruit. And
Najua shamba ni lako, lakini
lakini tunda hili mpaka tuonje.
tangu 22.
Yes, ndio mara yangu ya kwanza kula matunda ya dragon fruit
Ilikuwa wapi?
Uchina. 2012 nikarudi tena, lakini safari hii rafiki yangu Mchina anaitwa Alex Sundebau akanipa matunda, na kutoka kwa hayo matunda ndio hivyo nikaanza.
Ukaamua kusunda hapa shambani.
Unaona hizi mbegu ndogo hizi, hapo ndio nilianza hizi mbegu. Unaona hizi ndogo hizi ndizo nilipanda.
Hizi ndizo unapanda? Zinakuwa umea?
Huu mmea hivi unamuona ni hizi mbegu, na ukipanda kutoka kwa mbegu kama hivi itakuchukua kama miaka 10.
Nini ilifanya ukaamini kwamba hapa Kenya unaweza panda hili tunda?
Mambo mengine ni kuangalia tu. Sasa nilipoenda nikasoma kwamba dragon fruit ni familia ya cactus, ndungusi kakati.
Kakati.
Sasa ndungusi kakati zimejaa huku, nikapanda.
Mbuzi kakati anakaa kama mtu huko kwetu.
Ndio hivi. Sasa nikapanda hizi mbegu ndogo hizi, nikangoja miaka ngapi? 8 ndio nipate mimea ambayo inazaa. Lakini sasa wewe mwaka moja hadi mwaka moja na nusu utakuwa umeanza kuvuna, sababu ya safari yangu ya zaidi ya miaka 10. Nimekufupishia safari yako, sababu wewe utapanda mche kutoka kwa tawi ambalo limekomaa kama hili.
Sihitaji mbegu.
Hauhitaji mbegu. Nimekufupishia safari yako. I've shortened your journey by almost 10 years. Yes.
Hebu niambie faida za hili tunda.
Faida ya kwanza, afya ya mwili wako. Faida ya pili, hela mfukoni mwako. Faida ya tatu, uzuri kwa jamii yote.
Hili tunda moja ni pesa ngapi?
Sasa hapa sisi tunakula karibu 1000.
Ndio sababu nikasema ni hasara kwako, mimi nitakuweka leo.
Tuko kwa shamba.
Tunda moja 1000.
Naam, unajua kilo moja ya tunda ni 1000. Na hili tunda tumekula ni kilo moja. Hata tungepima na ratili vile tumeliona.
Ni nzito, nimelisikia. Uzito wake nimeupata.
Yes. Lakini ya maana sana sio kwamba tumekula 1000. Ya maana sana sana tumejipatia uzuri ya afya kwa miili yetu. Hiyo ndio ya maana zaidi. Basi
Kiafya,
kiafya sasa niangalie uso. Nikipaka hii ni kama nimepaka lotion.
ukishamaliza kula si kumaliza tu na kutupa ganda.
Hapana, hili ganda lina manufaa mengi na matumizi mengi. Unaweza toa tu hizi masikio upike chai. Hizi masikio tu ndio unaweza toa ukapika kama chai. Unaweza chukua hili ganda, nitakuonyesha waziwazi. Si unaona hili ganda? Nichukue nijipake. Okay? Nijipake mpaka hata kichwa nijipake, right? Alafu nakaa kama nimepaka nini?
Unaanza kung'aa.
Kung'aa lotion. Na kama ulikuwa unangojea hii rangi itokee, haiko, imeingia ndani ya mwili. Inaitwa ni kama mafuta tuseme, moisturizer. Okay. Na manufaa mengi yake ya hili tunda, na ni mambo ambayo pia unaweza enda ukasoma ukaangalia. Inasaidia sana kusafisha tumbo, kuzuia constipation. Wale watu ambao wanakuwa na magonjwa kama ya sukari, huwa inasaidia, inaitwa nini? Regulation of
Sugar levels.
sugar levels. Inashusha kukimbia kwa damu, kama mambo kama hayo. Zaidi sana nzuri kwa vitu zinaitwa probiotics, kusaidia ukila chakula kuweza kuondoa uchafu kwa mwili tuseme. Na mambo mengi ambayo nakuomba hivi, naenda usome uone, sababu nikikwambia yote itakaa kama ai ai ai
Hatutamaliza leo. Ama unapamba tu. Hebu Mugambi, wewe ni mtu ambaye ni wa kujaribu mambo.
Naam.
Ukaenda Uchina ukapata, ukakuja ukasema kwamba unaanza. Sasa matunda ndo haya tunayapata. Mkulima mkubwa zaidi ya Afrika Mashariki. Hebu nieleze wewe, umetambuliwa namna gani wewe?
Sihitaji kutambulika na hakuna haja ya kutambulika. Ya maana sana ni mtu apate manufaa kutokana na masomo. Na masomo ni kama haya tunafanya, wengine waangalie, wasome, waende wafanye. Hiyo ndio ya maana.
Sasa tuelimishe. Na nataka tuanze hii elimu hapa. Naomba tutumie mti ambao uko karibu huu hapa. Kwa hivyo sasa wewe umerahisisha mambo. Mimi kwangu nikitaka kuanza upanzi wa dragon fruit, naanza kwa kipande hichi.
Yeah. Ndio.
Tuanze kwa upanzi sasa.
Upanzi ni hivi. Unachukua kipande cha mmea ambao umekomaa. Kukomaa ni kusema ni mmea uko na miaka 2 na ama mmea ambao umezaa. Sasa kipande kama hichi tunakatia tuseme kama hapa ama mahali kama hapa.
Naona umekatakata kweli.
Sasa tunaenda kwa nasari, inaenda inawekwa huko.
Inakaa miezi 2, 2.5. Inamea mizizi na inamea lile tawi ambalo litakuja kufungiliwa. Unaona kama hili tawi sasa hapa ndio ilikuwa imekatwa, na hili ndilo lile tawi ambalo limemea, na hilo tawi ndilo hili litamea liwe miti ambayo itazaa matunda.
Oh. Okay.
Haina mambo mengi sana, ni hivyo tu.
Kuna mazingira ambayo inafaa kupandwa huu mti ama mmea?
Huu mmea haujali udongo ama aina ya udongo. Unaweza panda udongo wa aina yoyote, bora tu uwe udongo ambao haushikilii maji.
Haipendi maji sana.
Haipendi maji sana, lakini sio kusema haihitaji maji, lakini haitaki maji imeloa.
Haitaki maji. Ehe. Naam.
Ndio sababu hata ukiangalia kwa shamba iko raised, imeinuliwa, ndio maji yawe yakiondoka yasikuwe inakolea mahali.
Iko raised. Naam.
Kile kitu mmea wa dragon fruit unahitaji ni mbolea. Wewe nikuulize, hapa ni Kware, nikuulize Wambua, sasa hii shamba wewe ukiangalia ni shamba ama ni kware? Wewe si ni mawe haya, si ni mawe tu, mawe ni mawe na ni mengi, lakini unaona mmea umenawiri na uko na afya.
Mawe ni mengi.
Sababu gani? Sababu umeletewa mbolea. Jambo lingine na la maana sana ni kwamba huu mmea wa dragon fruit mizizi yake haiendi mbali, futi 2 tu ama 1.5. Sasa hata pale kwako nyumbani mijini, ndoo bucket, unaweza panda huu mmea na ukakua na ukakula.
Na ukakua. Hapa nchini Kenya tuseme kwa mfano tuna kaunti 47. Ni kaunti zipi ambazo zina ume unafaa kufanya kwa vizuri zaidi ama ni kaunti zote tu?
Tuseme hivi, kama Nairobi County liko na mawe mengi na shamba la mawe na linapandwa kwa ndoo, itafanya mahali kote, lakini mmea huu umependa sehemu za joto. Sehemu za baridi na ambazo ni nyanda za juu sana, utamea na utazaa, lakini utachukua muda mrefu kama miaka 2.5, miaka 3. Na hili si jambo ambalo nakuambilia tu, nimefanya utafiti mwenyewe.
Naam.
Nimepanda eneo ya juu ya mita 2300 huko nyanda za juu kabisa,
Naam.
kupakana na Mlima Kenya, msitu wa Mlima Kenya. Nimepanda, na baada ya miaka 2.5 hivi nimepata matunda. Na ndio sababu nasema itafanya kunawiri, lakini itachukua muda.
Itachukua muda.
Lakini zile sehemu ambazo tunasema zinafaa sana, ideal, ni sehemu zenye joto joto, pande za Ukambani, pande za Western Kenya, huko Nyanza, Homa Bay, Isiolo, Samburu, hata hapa Hola, Tana River, Kajiado, Narok. Na hizo sehemu zote nakutajia, sikutajii tu, ni sababu wakulima wametoka sehemu hizo wakakuja hapa wakajionea, akaanza hata kama ni mche mmoja na amepata matunda.
Naam. Wakajionea, wakaenda kuanza. Vizuri. Kuna watu wengi ambao wamekuja hapa kwenye shamba lako, na kama unavyosema, baadhi wanakuja kisha wanaenda wanaanza.
Naam.
Changamoto ipi ambayo unawapatia wakati unakuja hapa kwenye shamba lako?
Wewe mwenyewe umetembea ukaona. Kwanza hakuna barabara ya kufika kwa shamba, tumeng'ang'ana tu kufika. Sehemu ni mawe, sehemu ni maporomoko. Lakini ingawaje hayo yote, kuna kilimo inaendelea na inanawiri.
Naam.
Sasa kama inanawiri hivi hapa kugumu hivi, na kwako kule tambarare, uko na maji, kila kitu ni mzuri, si inatakikana iwe hata ya juu zaidi. Sasa changamoto ile kubwa ni kukutia moyo mwenye kuja kwamba tumejaribu na tumefaulu kiasi, sasa wewe ende ufaulu zaidi. Na hiyo ndio ya maana sana.
Wewe ni mkulima mkubwa zaidi wa dragon fruit, tunda la joka.
Naam.
Naam.
Hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki. Una mimea mingapi? Nimeona ni nyingi sana.
Sasa wewe angalia kutoka huko enda ng'ambo hiyo, ng'ambo ile ingine.
Tuzungumzie kwa ekari.
Labda kama eka 20 hivi.
Eka 20 za dragon fruit. Na wewe kama mkulima ambao umefaidika na umeona faida zake, unaweza mwambia Mkenya kwamba ni kilimo ambacho kinafaa?
Sio kufaa tu, kinafaa sana. Na kinafaa sana hivi. Afya ya mkulima, jamii yake na manufaa kwa mfuko yake.
Naam.
Nasema hivi kwa sababu gani? Nchi ya Kenya vile tulivyo watu milioni 50 na
Naam.
tukijumulisha kilimo chetu cha bidhaa, mboga, matunda, maua, tukijumulisha hiyo soko ambayo tunapeleka nje, Vietnam ambao wanakuza sana huu mmea ama hiki kilimo cha dragon peke yake wametushinda na single product.
Dragon fruit.
Yes, alafu nikuibie siri. Sasa zao sio tamu na sio nzuri kama zetu. Ni siri nimeiba. Ni siri na kuibia. Sasa nikuulize, wakati sisi Kenya tutakuwa tumeanza kwenda hiyo safari vizuri. Wambua, mark this somewhere and let's revisit. 20 years from now, Kenya will be world number 1, number 2 or number 3 dragon fruit largest producer. And it will be over $5 billion business. $5 billion business in 20 years. Swali ni, wewe ukiwa mkulima ama wewe ukiwa kwa hiyo ecosystem utakuwa wapi? Na sababu ni hivi vile nimesema, nirudie. The entire basket of Kenya's horticulture export is less than Vietnam's dragon fruit as a single product. Na hiyo ni homework nimekupatia, uende uangalie. Our export value for horticulture is about $1 billion. Vietnam dragon fruit export alone is over $1 billion. Sasa tutakuwa tunabishana wapi?
Naomba uangalie kamera Mugambi, kisha utupeleke kwenye mapumziko mafupi na uwaambie watazamaji kwamba muda si mrefu tunarudi na sehemu ya pili, tuangazie mazao pamoja na soko.
Mtazamaji, baada ya muda mfupi tutarejea. Kuwa nasi.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama sehemu ya Kilimo Almasi. Leo nimekuwa naye Bwana Mugambi ambaye ndiye mwanzilishi wa kilimo cha dragon fruit, yani tunda la joka, mtazamaji, katika shamba hili katika kaunti ya Meru. Tuendelee na mazungumzo yetu. Kwa hivyo Mugambi, unatoa wapi soko? Soko unapeleka wapi? Ndio wewe kama mkulima ndo soko la kwanza. You are the first consumer of the product, ndio.
Good. I said the second consumer is
The second consumer is The family.
the family. The second consumer, the community around.
The community.
The fourth consumer, the rest of the world.
Wakati tumetosheleza soko letu.
Good. Sasa hapa Kenya, who are my customers? Soko langu ni nani?
Kwanza,
Hapa other than hao wengine nimesema. Soko langu ni the discerning customer. And who is the discerning customer? Those who care about their health.
Wale ambao wanajali afya yao.
Yes. Na wale ambao wanajali afya yao sio pesa. Utamwambia ni 1,000. Akwambia nataka kilo 10. Sio nataka unikatie, uniuzie 500. Hapana. Matunda nataka kilo 10. Ama nataka kilo 5. Ama nataka kilo 3 every week without fail. Na kama ni pesa, ni kuwekee deposit ya 5,000.
Knock it down, ikibaki 1,000 ukikuja ni kutop up. Na nataka kilo moja tu, kilo moja tu. Kwa sababu gani? Amejua manufaa yake. Usually, let me tell you the secret. Usually, some people who have survived certain health issues have found this fruit simply magical. Yes. Ni vile sitaki kusema sana.
Ni tunda nzuri. Lakini hata hivyo, je, kuna mipango ya expansion? Do you plan to expand it or no?
Yes. Very much. In fact, nimekuambia hivi. Nirudie. Miaka 20 Kenya itakuwa nchi ambayo inakuwa ya kwanza, ya pili ama ya tatu ulimwengu mzima. Sasa jiulize, miaka 20 sasa kuanza kurudi. Miaka 5 kutoka sasa. Miaka 5. 2028, 29. Tutakuwa mnaongea mambo ya avocado. Tutakuwa mnaongea mambo ya dragon fruit.
Dragon fruit. Ehe. Na hebu kidogo turejee kwa huu mmea eh.
Naam.
Na kama ulivyosema, ningependa tupe mfano na hili tunda. Katika ukataji wake unalikata namna gani? What or how do you cut it?
Sasa hili halijaiva kabisa, hili litaiva kesho. Lile limeiva linakuwa nyekundu kama lile.
Lakini hilo liko mbali kidogo. Tuoneshe na hili. Kuna hili moja ambalo liko hapa.
Yes, kama hili limeiva. Sasa hili kukata, hili tutakata hivi.
Ina V shape.
Yes, tungekata V-shape lakini ilikuwa mwisho.
Okay.
Alafu ndilo hilo tunda. Lakini haizai mara moja.
Mara moja ndio. Lakini unatosheleza soko?
Hapana, sijawahi tosheleza soko mpaka sasa.
Eh. Aha.
Soko ya ndani, si hata soko ya nje.
Soko hapa ndani.
Soko ya hapa ndani sijatosheleza. Na soko ya ndani ni Wambua, ni Musyoki, ni Lui, ni Syombua.
Louis. Ehe. Ili kutosheleza soko, wewe kama Mugambi unahitaji nini?
Naam. Kuongeza mimea, kuongeza uzalishaji kwa mmea moja, hivyo tu.
Kuna watu wengi ambao wamekuja kwenye shamba lako kushuhudia hichi kilimo cha tunda hili.
Naam. Cha hili tunda, naam.
Tunda hili, naam. Hebu nitajie ni kina nani wanaokuja na wakati wanakuja naona kwamba kuna mabango ambayo yamewekwa. Kwa nini unaweka hayo mabango kwenye kila mti?
Sasa kuna mabango kwa heshima ya wale wamekuja, na kuna wengine ambao wamekuja na kupanda miche mwenyewe. Anasema huu mche ni wangu, ni mimi nimepanda. Na ukiangalia utaona zingine zimeandikwa this post was planted by, na kuna zingine zimeandikwa this post is in honor by the visit by. Sasa zile zimepandwa na fulani, hiyo ni yake. Tunasema hiyo ni tunda yake kwa shamba yetu. Sasa kokote aliko akona ruksa ya kuja kuangalia miche yake na kuvuna matunda yake.
Lakini mimi ambaye nimekuja tu na kushuhudia
Sasa wewe yako ya kukushuhudia iko. Sasa tukiangalia kama hapa Her Excellency Ambassador
Connie Nkatha.
alikuja, hii alitembea hiyo wakati. Sasa hii ilipandwa na hao
Esther Kibere na Jane Wamaitha and team.
na timu yake, yes.
Aha.
Hiyo ilipandwa na hao.
Naam.
Ile ingine naona imepigwa bendera ya Switzerland, hao ni wageni walitoka huko Uswisi.
Kuna hichi chupa. Kazi ya hichi chupa kwenye mmea ni nini?
Tukiangalia hapa Wambua, kuna block ndani, block hapa juu. Sasa badala ya kutumia dawa ya kemikali kwa wadudu, hasa wadudu wale waharibifu kama fruit fly, tunatumia inaitwa trap, pheromone trap.
Kemikali.
Sasa hii block unaona hapo ndani iko na kemikali ambayo inavuta aina fulani ya wale wadudu waharibifu. Sasa wakiingia hapa ndani wananaswa na hawataendelea kuongezeka kwa mazingira.
Na tutapunguza uharibifu wa mimea yetu kwa kudungwa na hao aina ya hao wadudu. Hiyo ni njia moja ya kuzuia kutumia madawa ambayo unapiga ama ya kunyunyizia. Inaitwa kwa kimombo Integrated Pest and Disease Management. Sababu ukiangalia hata kando kando ya hapa kuna nyasi imepandwa.
Naam.
Sasa hiyo nyasi iko na sababu tatu. Ya kwanza ni kuzuia mmomonyoko wa udongo, ya pili kuvuta wadudu wengine, na ya tatu inatumika kama mulch, inatumika kama ya kufunika udongo, ndio tupunguze kwekwe, tupunguze upotevu wa maji na pia kuweka udongo ukuwe safi. Inaitwa temperature regulation. Ingekuwa mchana sana wakati wa kiangazi, ukipima temperature ya hapa hapa, unaona hapa, na upime temperature ya hapa, tofauti ya nyuzi 25. Tofauti ya nyuzi 25 ni kitu nimefanya.
Ni changamoto zipi ambazo umepitia katika kilimo hichi cha tunda hili?
Changamoto kubwa ni kwamba mimi ndiye mwanafunzi na mimi ndiye mwalimu, sababu sina mtu ama sikuwa na mtu, yes. Lakini sasa tumepita hapo na tumefaulu. Changamoto ile kubwa nyingine tumepitia ni ile ya kwamba utafaulu, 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 utafaulu.
Je, ilifika mahali ukahisi kwamba you are risking too much? Ulifika katika hiyo point?
No, hata siku moja, hata siku moja. Sababu gani? Ukiwa umeona mwisho wa safari, kabla uanze safari, safari haiwi ngumu, hata ikiwa ndefu namna gani, huchoki, sababu umeona mwisho. Nilikuwa nimeona mwisho aje? Nilikuwa nimeona mwisho, najua ili tunda likiwa familia ya Ndugusi Kakati litamea huku. Sasa ni familia hiyo, sasa ni kuvumilia, na mwishowe ndio hapa tuko.
Yeah.
Mambo ya maana sana na ningetaka kugusia kwa ukulima: patience, uvumilivu, perseverance, kujikakamua and persistence. Shikilia tu, ni hivyo.
Ungeulizwa hiyo miaka kama leo utakuwa hapa, ungesema nini?
Nimechelewa sana, natakikana niwe mbali zaidi. Nimechelewa sana. Kwa hivyo mbali mbali mbali, ninatakikana niwe mbali mbali sana sana. Na mbali wapi? Haya matunda tuwe tunafanya value addition, processing.
Value addition, hapo unapata nini na nini?
Sasa Wambua, jam, juice, powder, fruit color, wine, bas, manukato, hizi shampoo, mambo mengi.
Manake lina rangi kweli, hata ukiangalia kwenye vidole. Tukielekea kufunga funga, eh? Hebu kwenye kamera zungumza na vijana ambao wakati mwingi wanaamini kwamba lazima upate kazi kama hii ya utangazaji, lazima uko kwenye ofisi fulani kule jijini na una shamba lako mahali pengine kubadilisha ofisi.
Hii ni ofisi.
Wengi ambao wanaamini kwamba kilimo hakilipi, kilimo hakina faida, unawaambiaje?
Kilimo ndio biashara ile ambayo hakuna siku hata moja utakosa mteja. Sababu gani? Ile ulikula jana utakula kesho, ile ulikula kesho, kesho kutwa bado utakula. Mimi ni mhandisi ama ni engineer, but you can see I'm doing farming. Shikilia hapo, fanya, na matokeo hayawi ya kesho ama kesho kutwa. Matokeo ni ya siku kadhaa huko mbele.
Ile kitu ambayo nimeona inatusumbua, tunataka kutajirika kesho na hatujafanyia kazi ya kesho juzi. Anza hapo miaka 15 mbele, unajionaje? Oh, unajiona na ndege ya helikopta. Aha, anzia hapo, anza kurudi nyuma mpaka sasa. Sasa uanze kutia bidii, kutia bidii, kutia bidii, kutia bidii. Na mambo ya kusema kazi ni kazi ya ofisi, mahali huko ndio ofisi, na hiyo unafanya ndio ofisi yako. Kwa hivyo tutoe ile fikira kwamba ofisi ni mahali umekaa kwa kiti. Yule mtu ako kwa mjengo, yule mtu ako kware ile anakata mawe, ako na ofisi kubwa mzuri tena ya maana, sababu hapo ndio anapata riziki yake.
Vizuri. Sasa ningependa kidogo na atuingilie maisha yako Bwana Mugambi. Na nataka hao vijana ambao umezungumza nao, hebu wapigie hesabu ya mwezi wako. Na huku ni mbali sana, KRA hawezi fika.
Wako tuko na wao mpaka tukue na wao mpaka tulipe, tukifanya kazi ulipe.
Najua uko sawa. Hebu wapigie vijana hesabu ili wapate picha kamili ya faida ya hili tunda.
Ya kwanza kula. Kula tuseme tunda moja. Tunda moja tu. Sasa hii ni shilingi 500.
Kwa bei ya chini.
Tuseme 500. Kula hii tunda moja 500. Sasa pale kuna 500, pale kuna 500, pale kuna 500.
Mti kama mmoja matunda mangapi?
Tuseme mti kama huu hivi matunda kama 20. Tuseme tu 20 ama 40
Huo ndio uwezo wake.
ama zaidi. Sisi tunapiga hesabu.
Aha.
Sasa ambia kijana aanze kuwa anapiga hesabu hiyo.
Aha.
500 mara 40. Haya, eka moja ni miche tuseme 2000. Sasa aende afanye hesabu.
Hiyo ni 800, piga hesabu ya 500.
Apige hesabu.
Hiyo ni mwezi mmoja.
Tuseme hata mwaka mmoja. Tuseme hata mwaka mmoja, tuangazie hata mwaka mmoja. Si kilimo ambacho hakina manufaa. Bottom line ni kilimo kina manufaa.
Kweli.
Na manufaa ile kubwa kabisa si hata mfuko, afya. Afya kwanza, mfuko unafuata.
Baadaye.
Unafuata, unafuata, wanaandamana.
Tajileta automatic.
Wanaandamana. Jambo lingine, vijana wanatafuta pesa. Anybody who looks for money will never get money. But anybody who creates value, money will follow you. Sasa nyinyi vijana, just create value. Money will follow you.
If you follow money, value will run away from you.
Now how will you get money and you are not having or creating value?
Kweli. Mugambi. Asante.
Je, wajua tunda la joka lina majina mengine? Katika ulimwengu wa magharibi wanaliita pitaya au pitahaya, na wapo wengine wanaliita strawberry pear. Pitaya au tunda la joka pia huja kwa rangi tofauti. Unaweza kupata tunda la joka lenye rangi ya waridi, nyekundu, njano, machungwa na hata rangi nyeusi. Mbegu za tunda la joka zinaweza kuliwa na zinafanana na mbegu za tunda la kiwi. Je, unajua kwamba maua ya tunda la joka hukua tu usiku? Ngozi ya tunda la joka inaweza kuliwa ikiandaliwa vizuri. Pia wajua kwamba tunda la joka linaweza kukua hadi urefu wa futi 20. Sasa umejua.
Now, where is the money?
Where's the money? Bila shaka ni kazi nzuri Bwana Mugambi, na faida bila shaka haiji kwa usiku mmoja. Ni kitu ambacho Mugambi anatuambia na ni kitu ambacho ni cha kufuatilia. Changamoto imetoka kwa vijana kwamba inawezekana, na usisubiri kwamba ufanye leo kesho upate matunda yake. Matunda haya unayapata baada ya muda, kama huu mti ulivyo, hivyo ndivyo maisha yalivyo, mtazamaji. Leo nimekuwa naye Bwana Mugambi. Asante sana Mugambi kwa kazi nzuri, na bila shaka ni ondokapo hapa naondoka na matunda kadhaa. Na mtazamaji, popote pale ulipo, tukikutana niulize iko wapi, mimi nitakupa, manake najua kwamba Mugambi Yuko tayari kwa ajili ya kupanua kilimo hiki. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna miche ambayo anayo, nitakuwa nachukua miwili mitatu, kisha naelekea kule kwetu Machakos, naenda kutayarisha shamba sasa, manake siku chache zijazo na mimi nitakuwa nafuata nyayo zake, manake ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Lakini kando na hilo ni kwamba wiki ijayo, mtazamaji, nitakuwa nakuletea makala ya upanzi wa kakao vile vile ambao anautekeleza yeye Bwana Mugambi. Yeye ndio mwanzilishi wa mambo yote hapa mazuri kutoka maeneo haya ya Meru na Kenya kwa ujumla, Afrika Mashariki, anayeongoza katika kilimo cha tunda hili lifahamikalo kama dragon fruit, yani tunda la joka. Asante sana Mugambi. Mtazamaji, nasema ni asante sana kwa kutazama Kilimo Almasi. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Hadi wiki ijayo na kutakia utazamaji mwema.